Kwenye Mapinduzi Cup bwana, tumeona mnyama kila siku anaendelea kufanya balaa lake. Mapinduzi Cup haachi mtu pale. Unafikiri ni kwamba mnyama ile albadili imeanza kufanya kazi, mnyama kawaka sasa hivi?
Albadili sio imefanya kazi, Albadili imefanya kazi, imewarudia wenyewe.
Imerudi ile wakati kushinda anashinda.
Sasa anashinda, kwani tatizo kushinda? Tatizo sio kushinda.
Tatizo ni nini?
Tatizo kuishi na vijana. Unaishi vipi na vijana? Ila Albadili imewarudia wenyewe, wanapita majalalani kutafuta wachezaji. Umeona wale wale watupa wanakuja wanawakota tena. Si ndio uchizi umewaingia?
Nani sasa?
Si Simba umewaingia uchizi, wananasikia wanamrudisha Chama, wanataka kumrudisha siji nani huyu Inonga, siji huyu nani huyu mtoto kutoka Makonde huyu.
Inonga.
Maana nani yule aliondoka yule?
Luiz.
Luiz. Sasa si ndio Albadili hiyo? Albadili ikikupata unapita majalalani kuokota vyakula.
Sio kwa mwanzo pia umepanda kwa design family kupiga albadili.
Albadili ikikupata unapita majalalani unakuwa mwenda azimu, unaokota nini vyakula vibovu. Vile vilivyotupa unapita kuviokota tena vile vile.
Kwa albadili marudia wenyewe.
Babu, Albadili imegeuka imerudi nyuma kwa viongozi wa Simba. Wanachama waje waangalie, Albadili imewarudia viongozi wa Simba. Ile hela walikuwa wanakula ile kwa ajili ya kuwachukua wachezaji wabovu, ndio Albadili imewarudia, wanarudia tena majalalani mule mule kupekua pekua vyakula vilotupwa, kilichotupwa.
Kuokota kilichotupwa au alichokitupa.
Kilichotupwa. Sio walishatupa. Ndio hivyo wanapita kuokota vile watavipata viwasaidie. Kuna nini pale? Simba kuna timu pale?
Hamna timu.
Timu itoke wapi?
Uamini na wachezaji walikuwa nao.
Nani wachezaji gani?
Bajabiri kawaka tena.
Wachezaji gani babu? Yule mwala.
Muhindi yule Bajabiri si Muhindi si.
Wewe hajakutana na watu yule. Uliza hao watu wa duniani kwa mabeki wa Yanga wakoje? Si unaona timu ya taifa mabeki wa watu gani wewe?
Yanga. Sijamuona wa Simba.
Sasa Jabiri anapita wapi pale? Wameshindwa kupita watu wanacheza duniani huko. Anapita Jabiri katoka Kenya hapo. Labda wameshindwa watu kupita kutoka duniani. Atapita Jabiri katoka Kenya hapo Mgunya wewe? Hamna uwezo, hana.
Uwezo. Ana uwezo.
Hana uwezo.
Gaga mechi ya juzi unaona alichokifanya?
Akafanya nini?
Bonge la goli.
Kafanya nini yule?
Kamnyumbua kipa engo fulani.
Sawa. Na timu yenyewe kukutana nayo basi. Timu gani?
Timu ndogo wapi?
Ha? Mwembe Makumbi. Mwembe Makumbi kule, hiyo timu hiyo ilikuwa siku nyingi, sio sasa hivi. Umeona Mwembe Makumbi timu ya kusema kwamba kakutana nayo. Ukasema kwamba yule kafanya kweli. Tusubiri.
Kwa timu anazokutana nazo Simba ni anashinda ni kwa sababu ni timu ndogo.
Mimi naomba tusubiri tukutane.
Unaomba tu kutana.
Tumfunge mara 7 Zanzibar, mara 8 itakuwa Tanzania bara.
Utaweza.
Sisi tunaweza. Uwezo tunao babu.
Ukiamatu.
Watu tunao, goalkeeper tunaye. Umemuona goalkeeper alivyotingisha Afcon?
Hivi Diarra tukimzungumzia Diarra hivi unamfananisha na kipa gani?
Diarra.
Uwezo wake.
Nakwambiaje?
Kaipeleka mali mbele.
Mbappe mpaka sasa hivi hajui yule mchezaji goalkeeper yule anatoka nchi gani na anachezea wapi Tanzania, duniani hapa anacheza timu gani? Akaambia hiyo timu iko Tanzania inaitwa Young Africa. Ndio anatoka yule, Tanzania ni wapi? Akaelekeza katika jiografia akaijua. Sasa yule mtu hatari sana.
Kwa Mbappe alipata.
Na akamdhihirishia juzi kwa kudaka penalti mbili za wale wajinga wataalamu wale.
Kwa Mbappe sasa hivi anaifikiria pia Yanga.
Anaifikiria Yanga na anamfikiria Diarra. Anaweza akamtongoza akamchukua, akawashawishi watu wamchukue.
Akaenda Real Madrid. Aende Real Madrid.
Goalkeeper yule. Diarra goalkeeper.
Ni mtu na nusu.
Yule goalkeeper angalia sasa zile beki zile za Afrika. Akienda kipata beki za Ulaya, anachezaje mpira yule? Si utamshangaa?
Atakuwa ni moto.
Atakuwa moto sana. Kwa hiyo leo anacheza Simba, tutaangalia. Muone.
Kabla. Tuzungumzie sasa na nyie jana mlichokifanya chuma tatu. Mtana wako juzi alipiga chuma kimoja, nyie jana mmepiga chuma tatu. Hiyo inaonyesha nini hapo?
Sisi
Utofauti.
mtoto yote anajifanya mkubwa, sisi tunamuumiza. Anajifanya mkubwa, tukikutana na Yanga atakufa.
Kwani jana
Hatuna sisi, hatuna mechi ya kusema kwamba huyu mtoto huyu mkubwa, hamna. Full muziki tu.
kwani jana alifanya mkubwa yule mtoto? Alijifanya mkubwa.
Nani?
Yule amecheza naye jana.
Yule vidi nini sijui TVZ.
PVZ.
Wajua na mkubwa, siona aligoma kwanza. Waligoma goma hapo wakawa wanawapa sifa. Bwana ngoja msilete adabu mbaya. Tukawanyosha wametulia.
Kimya.
Ile ndo Yanga.
Pacome Zouzoua aliweka mapema chuma ya kwanza.
Ndo Yanga ile. Ndo manake umeona ile goli alipolifunga.
Pacome
Yaani Singeli kaenda kachungulia kaona hapa nikiipenyeza hapa inapita na ninakutana naye yule bwana. Na kweli kaipenyeza imepita kakutana naye akaiweka kwenye nyavu. Wale ndio watu wanaotakiwa.
Ile goli kikwenu mnalihitaji lile.
Haki ya Mungu, Yanga bwana, Yanga hatari sana. Yanga hatari sana. Usifananishe na timu yoyote Afrika Mashariki. Unasikia na watu wanaopita pembeni wanasema usifananishe na timu yoyote.
Kabisa. Isifananishe Yanga.
Na timu yoyote. Yanga ni Yanga kubwa.
Kiachana na Zouzoua, tumeona usajili wenu mpya mliofanya Mengo. Jana alitupia Mengo.
Dinengo naye si umeona? Mimi namuitaga Dinengo.
Yake wa kwanza akatupia.
Mimi namuitaga Dinengo kwanza. Mechi ya kwanza tukaweka.
Watu wengine wanaita embe.
Umeona?
Kwa ni Mengo.
Sawa. Ndio hivyo atakuwepo pale na nani na mwenzie nini Diarra na nini na Pacome. Mbele pale atakuwa na Pacome, akirudi na Mr. Dube au Mzize karudi kwenye fomu, basi balaa lake mbele pale linakuwa lichukuliki. Unafikiri mchezo?
Inaonekana msimu huu mmejipanga sana nyie.
Sisi tumewachukua hawa wa Tanzania, lakini hawa wa Tanzania tuwasajili ndio watakuwepo, hawa wa kigeni watakuja baadaye.
Baadaye. Lakini Mzee Chembela pia kumekuwa na hizi skendo ambazo zimekuwa zikiendelea kwa wakati huu, ni kwamba ni kama vile Celestine Ecua mnatakiwa mumtoe, mumkimbize Celestine Ecua, lakini jana kiwango kikionyesha ni kikubwa fulani na goli alishinda.
Nani? Yule bwana yule mimi nasema kwamba sawa akafunga goli, lakini ninachosema kwamba yule ana matatizo. Haangalii anapocheza mpira, haangalii pembe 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 zile.
Yana angalia
Yeye anaangalia kwamba kupiga tu apate kufunga. Ile haiwezekani. Usifanye vitu vya aina ile.
shida yake ni nini sasa?
Sijui kujionyesha kwamba anaweza kufunga au vipi, hata sielewi.
Maana pia ukiangalia kule hata timu ya taifa
Magoli kibao kakosa. Nafasi kibao wenzie kawanyima. Sasa unafanyaje wewe?
kwenye national team mbona wanafanya vizuri kabisa. Kwenye national team
Kacheza wapi national team?
alichezaga, ukumbuke?
Wapi?
Alichezaga national team na akashinda goli.
Wakati huo.
Ndio, si ndio yule yule, lakini ndio kuwa yule yule.
Wakati huo. Ndio nakwambiaje wakati huo. Sasa hivi kaitwa.
Hajaitwa.
Kwa nini asiitwe?
Kwa nini? Wanasema mmempunguza kiwango Yanga.
Kapunguzwa kiwango, kiwango kimekwisha kule kule, mwenyewe wenyewe wamemuona.
Sio kwa nini mmempunguza kiwango?
Sisi tumekaa naye muda gani?
Muda mchache.
Sasa tumempunguzaje kiwango?
Ha?
Tumempunguzaje kiwango?
Sasa katika sajili katika hizi maana sio kuwa ndo anahusishwa kwa kuondoka. Ni kwamba kuna Doumbia pia AI midfielder, kuna huyo Boyeli.
Babu,
Wote wanaondoka, wote unalipokea.
Yanga kama wewe umesajiliwa kwenda pale kucheza mpira, kama mpira wako unaonekana kwamba hauko sawa, umeona, sisi tuna kawaida, aidha uende chuoni Singida Big Star au tuachane na wewe tukulipe lako kidogo kidogo. Basi ndio inavyokuwa. Ndio Yanga alivyo.
Kwa kipi bora kwa sasa hivi hapa? Kipi bora kwa ninyi kwa sasa hivi?
Sisi tumewapeleka watu wengine Singida Big Star pale nyumbani. Mimi nasema pale nyumbani yupo Gamondi pale, anawatengeneza tengeneza wachezaji pale. Uongo. Baadaye tunakuja tunachukua sisi.
Hivi ni sawa kumzungumzia huyo. Hivi Master Gamondi kwenu nyie ni mwalimu wa design gani? Maana tukiangalia anavyokiwasha
Bwana yule, mimi nikwambie kweli, yule baada ya kuondoka yule, mimi nafsi yangu kidogo ilikuwa haiko sawa. Lakini sasa kwa sababu waliomuoa ndio waliomuacha, mimi ndugu wa pembeni sina kelele.
umekubali.
Mtu akimwacha mkeo wewe unapiga kelele yani?
Maana tukiangalia alivyokuwa Yanga ilikuwa na kiwasha Taifa Stars ndo kabisa
Ile vibaya, vibaya, ile vibaya. Ndio maana kawaonyesha au kamuonyesha yule kocha wa Yanga, ukuta wa Yanga unatakiwa uwe hivi.
kupitia jana.
Ukuta wa Yanga sio jana, hata juu mechi iliyopita, ukuta wa Yanga unatakiwa kuwa hivi. Umeona hiyo? Kaonyesha ule ukuta unavyotaka uwe. Ule ndio ukuta wake Gamondi mwenyewe anaujua na anaukubali kichwani mwake.
Maana mpaka sasa hivi ukizungumzia dunia nzima sasa hivi wanaizungumzia Tanzania, Tanzania inamsumbua Morocco.
Ndio yule Gamondi na ukuta wake ule na timu lake lile. Ana ukuta mzuri, ana viungo wazuri, ana maforward wazuri, anakimbiza, lakini baadhi yao mimi nasema kwamba Gamondi akae atafute, angalie angalie kwenye hizi timu atafute forward.
Wewe Msuva ile kichwa baada ya kupiga hivi anapiga cha pembeni, unapiga cha pembeni unaokoa.
Goli ili hapa.
Piga cha uso.
Na Faisal pia muangalie.
Faisal naye pia vile vile.
Faisal hapo pasi goli.
Goli lilikuwa akampewa pasi na golikipa wa goli. Ndio hivyo tunasemaje?
Hayupo.
Yule mtu wa mbali bwana, yule mtu wa kupiga mbali, karibu kama pale.
Ah, Faisal silaumiwa kwa sababu ni mtu ambaye.
Yule mtu wa kupiga mbali yule.
Ah.
Sasa pale kajikuta kama iko mbali kalipaisha.
Sawa sawa, kwa kumalizia malizia sasa, ukutana na mtani wako sasa Mapinduzi Cup, unataka umfanye kwa goli ngapi badi umemkande goli ngapi badi ashike adabu?
Na mkanda. Sijui hapo hapo na mkanda. Na mkanda kwa mara ya 7.
Mara saba lazima.
Lazima.
Licha ya ubora wako.
Nakwambia hana ubora wote Simba. We muangalie vizuri tena leo.
Mimi nitamcheki.
Muangalie vizuri tena leo hapo kesho tuonane.
Sasa una.
Niambie kwamba ikoje. Wale alibadili marudia wenyewe.
Nimerudia wenyewe.
Wenyewe wanapita kutafuta vyakula majalalani.
Iko wapi?
Umeona?
Chama.
Mara Chama, mara Inonga, mara sijui nani Luisi, mara wewe nini bwana?
Huyo chama, huyo chama.
Chama nyinyi ndio mlisema kaisha mbovu atumwache aende. Sasa mnamrudisha wa nini?
Lakini nyo wanasema pia wenyewe pia mnamtamani Chama ndio sababu nafasi ya pila gap lipo.
Sisi tumtamani Chama tungemwacha.
Wenyewe pia sio mwacha.
Sisi tungemwacha.
Mmemwacha kama mlimwacha Simba.
Umeona tumemrudia. Tumemtongoza Aucho sisi arudi.
Bado.
Kwa nini?
Nasikia mpo kwenye mkakati.
Mkakati wa nini wewe usisikilize maneno hayo? Wale alibadili marudio wanapita mapolini kwenye majalala kutafuta wachezaji. Umeona ndio sasa na chizi anatafuta vyakula kwenye majalala.
Na.
Albadili yao ile.
Inarudia. La mwisho kuambia.
La mwisho kuambia wasubiri tukutane Pemba kwenye dabi tusuguane kwa sababu mimi na yeye ndo tutafika huko.
Ila wafi.
Asante.